Disemba 6 majira ya asubuhi tumepata taarifa masikitiko makubwa kwa kutokea ajali ya basi lililogongwa na lori waliobeba wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusababisha majeruhi katika ajali hiyo. Kufuatia tukio hilo, Waziri wa Afya Jenista Mhagama amewatembelea na kuwajulia hali wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa, wakiwemo wabunge 22 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliojeruhiwa katika ajali ya basi lililogongana na lori katika eneo la Mpande, Kongwa mkoani Dodoma. Waziri amefika hospitalini hapo kwa lengo la kuwafariji na kuwajulia hali za majeruhi hao. Akizungumza baada ya ziara hiyo, Waziri Mhagama amesema hospitali ya Benjamin Mkapa imepokea majeruhi 22 wakiwemo wanaume 9 na wanawake 13. Tunashukuru Mungu kwamba wote wapo hai na wanaendelea vizuri kwa kupatiwa matibabu na huduma, ikiwemo huduma za uchunguzi. Aidha, Mhagama ametoa maelekezo kwa mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa kushirikiana na madaktari kuhakikisha wagonjwa wote waliolazwa wanapata matibabu bora na usimamizi wa karibu ili kuhakikisha wanapona haraka. Ajali hiyo imesababisha taharuki kubwa, lakini juhudi za haraka za hospitali hiyo zimeleta matumaini kwa majeruhi na familia zao. Serikali inaendelea kufuatilia hali ya majeruhi wa tukio hilo na kutoa msaada unaohitajika. Nikiripoti, mimi ni Fatma Haji, VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.